Ya Jumatatu mpaka Ijumaa, na huu ni wasaa mzuri zaidi ya kujuza mengi ambayo yameweza kujiri nje ya mipaka ya Tanzania. Tuangalie kile ambacho kilichotokea wiki hii siku ya Jumatatu katika taifa la Kenya, pale ambapo maandamano ya Sabasaba yalipoweza kufanyika katika taifa hilo. Kwa mara ya kwanza kabisa walisema itakuwa ni maandamano ya amani, lakini hata hivyo tukaweza kuona vijana wenye silaha kali wakiweza kuvamia katika tume ya haki za binadamu katika taifa hilo la Kenya, na ikisema kwamba tume hiyo inashinikiza au inapanga kuwepo kwa maandamano ya aina yao katika nchi hiyo ya taifa la Kenya. Lakini hata hivyo tumeweza kuona baada ya tume hiyo kwa siku ya jana ambapo waliweza kuzungumza kuhusiana na majeruhi walioweza kujeruhiwa katika taifa hilo la Kenya na idadi ya vifo ambavyo vimeweza kutokea katika taifa la Kenya. Lakini mpaka hii leo idadi imeweza kuongezeka, ni watu 31 wameweza kupoteza maisha katika taifa la Kenya kutokana tu na maandamano ya Sabasaba yaliyoweza kufanyika siku ya Jumatatu. Lakini hata hivyo ukija kuachana na idadi hiyo ya watu walioweza kupoteza maisha, ni takriban watu 107 nao pia wameweza kujeruhiwa, na huku watu 532 wakiweza kushikiliwa kutokana na maandamano hayo yaliyoweza kufanyika siku ya Jumatatu. Ni maandamano ambayo mwanzo walisema ni maandamano ya amani, hakutakuwa na vurugu yoyote kuweza kutokea. Lakini hata hivyo rais wa Kenya William Ruto na yeye alisema ataweza kushiriki katika maandamano hayo ya Sabasaba. Lakini siku ya Jumatatu baada ya maandamano kuweza kufanyika, hatukuweza kumuona kuweza kushiriki katika maandamano hayo, na hata vijana katika taifa la Kenya walikuwa wanaendelea kushinikiza rais wa Kenya William Ruto aweze kujiondoa katika madaraka yake. Na haya yakiwa yanaendelea katika taifa la Kenya, tukumbuke tu ni kwamba si kwa mara ya kwanza taifa la Kenya kuweza kutangaza kufanya maandamano ya amani katika taifa hilo, na baadaye inatoka katika amani na kuhamia katika vurugu. Tukumbuke kwa mwezi wa sita katika taifa la Kenya waliweza kufanya maandamano ikiwa ni kama vile kuwaenzi wale ya vijana ambao waliweza kufariki katika maandamano ya mwaka jana mwezi wa sita, ambapo ilikuwa ni maandamano ya kupinga mswada wa fedha katika taifa la Kenya na kuweza kupoteza maisha. Kwa mwaka huu ilikuwa ni kumbukizi kwa ajili ya kuwaenzi wale vijana walioweza kupoteza maisha. Lakini hata hivyo waliweza kusema ni maandamano ya amani, lakini baadaye yakatoka katika amani na kuwa vurugu ambazo ziliweza kutokea katika taifa la Kenya. Na hii naweza nikasema imejitokeza tena kwa siku ya Jumatatu, na watu naweza nikasema kama vile macho na masikio yote yalikuwepo katika taifa la Kenya kuona je, ni kweli kutakuwa na maandamano ya amani ambayo yatafanyika katika taifa hilo. Lakini imekuwa ni tofauti, hakukuwa na maandamano ya amani, bali ilikuwa ni vurugu ambazo zilikuwa zikiendelea kutokea katika baadhi ya miji katika taifa hilo la Kenya. Na mpaka hivi sasa ni takriban watu 31 wameweza kupoteza maisha, huku watu 107 wakiwa wameweza kujeruhiwa wakiwa wanapatiwa matibabu katika hospitali mbalimbali ambazo zinapatikana katika taifa hilo, huku watu 532 wakiwa wameweza kukamatwa na askari polisi. Na hii ni katika taifa la Kenya. Ni maandamano ambayo yalikuwa ni maandamano ya demokrasia, lakini baadaye yakabadilika na kuwa ni maandamano ya vurugu ambayo yalikuwa yameweza kutokea katika taifa la Kenya na kusababisha maduka kuweza kufungwa, lakini hata hivyo kusababisha vurugu nyingi sana kuweza kutokea katika baadhi ya mitaa katika taifa hilo la Kenya. Mtazamaji, ni saa 2 na dakika 55 ndivyo ambavyo natamatisha hivyo Morning Victory siku ya leo. Nimekujuza mengi katika upande wa kitaifa, kurasa za mbele za magazeti na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi ni Georgina Watatu, endelea kutazama Rabi TV, kisima cha maarifa.